Karibu tena mtazamaji. Tume ya Uchaguzi na Mipaka inatarajiwa kukamilisha usajili wa wagombea saba katika kiti cha ugavana huko kaunti ya Kisii. Kufikia sasa wagombea sita wamekwisha idhinishwa.
Ikiwa imesalia siku 62 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti kuandaliwa nchini, wagombea saba katika kiti cha ugavana kaunti ya Kisii wakiweka paruanja azma yao ya kumrithi gavana Ongwae katika uchaguzi mkuu ujao. Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikisalia tu na mgombea mmoja kuidhinishwa na kuashiria 100% ya wale waliowasilisha stakabadhi zao mbele ya tume hiyo Kisii. Miongoni mwa wale ambao tayari wamefika mbele ya IEBC na kuidhinishwa baada ya kufika mbele ya tume hiyo ni pamoja na mgombea kiti hicho kutoka chama cha ODM Simba Arati, Manson Oyongo wa chama cha Kenya National Congress, Ezekiel Machogu wa UDA, aliyekuwa waziri wa barabara Chris Obure akipeperusha tikiti ya Jubilee, seneta anayeondoka Sam Ongeri akipeperusha bendera ya DAPK na mwanabodaboda Ratemo Onchiri ambaye chama chake ni Usawa Party. Wote wakiteka mji wa Kisii kwa mbwembe na miondoko ya aina yake, kila mmoja akiwa na matumaini ya kuibuka mshindi.
But this is the progressive party, this is the progressive team. We intend to do a campaign in peace.
You will see us conducting very peaceful campaigns.
I want to thank the returning officer, the counting officer, for the very professional manner in which he has been able to handle this particular assignment, and it has gone on very, very well.
Viongozi hao wakiahidi kufanya kampeni ya amani wakati huu ambapo siasa zinaendelea kushika kasi kote nchini.
Rumors and the rumor mongers who have been going round saying that I have no running mate and I don't have officials. The journey has started. Our clarion call is a peaceful election.
Niko na furaha sana kwanza kushukuru IEBC kwa kuwa mwaniaji mmoja wa wale mwezi wa 9, mwezi wa 8 katika kiti cha ugavana Kisii County. Nashukuru pia party leader wetu Mwangi wa Iria mwenye ametulinda mpaka ametuweka, ametufikisha pale tuko.
Wanachama wa UDA wakitumia fursa hiyo kukashifu idara ya usalama kwa kuwapaka tope hapo jana baada ya panga kupatikana zikiwa na nembo ya UDA, wakisema huenda ni wapinzani wao walikuwa na nia fiche, wakisema wao hawatahusika na uhuni Kisii.
Machogu and Migosi are not violent in any way, so we want to discount what appeared in the media and also to ask the security personnel to go to the bottom of the matter rather than just dispersing things without carrying out any investigation.
Yote tisa, kinachosubiriwa ni kuona iwapo semi zao zitaambatana na matendo kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi huo kukamilika. Hapo baadaye mgombea huru ambaye ni kasisi mjini Kisii Josiah Onyancha vilevile anatarajiwa kufika mbele ya IEBC Kisii kuwasilisha stakabadhi zake. Ikiwa ni siku ya mwisho ya wagombea kiti cha ugavana kuwasilisha stakabadhi zao mbele ya tume ya uchaguzi na mpaka nchini IEBC, wito unazidi kutolewa kwa wanasiasa kudumisha amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi huo mkuu. Kwa sasa ukiwa umesalia takriban siku 62 kabla ya uchaguzi huo kuandaliwa nchini. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.